بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea na somo letu la fiqhi katika mlango alladhi yahrumu bilhaidhi wan nifasi, mambo ambayo ya haramu kwa mwenye hedhi na nifasi. Yahrumu bilhaidhi wan nifasi, ya haramu kwa haidhi na nifasi. As-sittatu al-umuru allati, mambo sita ambayo kwamba tahrumu biljanabati, yanakuwa haramu kwa mwenye janaba. Yale ambayo kwamba ni haramu kwa mwenye janaba na kwa mwenye haidhi na kwa mwenye nifasi pia yanakuwa ni haramu mambo yale yale. Wahia, nayo hayo mambo sita, japo tumepita tutarejea kutaja. As-salatu ni swala, watawafu na kutufu al-Kaaba, wa massul mashafi na kuguswa msahafu, wa hamluhu na kubeba msahafu, walubthu fil masjidi na kulimatia katika msikiti, yani kukaa msikitini, wa qira'atu alqur'ani na kusoma Qur'ani, biqasdi alqira'ati, kwa kukusudia kuisoma Qur'ani. Kwa maana ukiwa mwanamke una haidhi haifai kusoma Qur'ani kwa dharura yoyote. Hata tutahadharisha zaidi wale ambao kwamba wanahalalisha kusoma Qur'ani kwa wasichana wenye hedhi kwa sababu eti wako katika madarisi za tahfidhi au wataka kuingia katika musabaka. Zile ni aqwali za watu ambao ni mutaakhirina na hazina nguvu ya aina yote. Kwa hiyo tahadhari na utahadhari masala ya kusoma Qur'ani ukiwa katika ada yako. Waizadu alaiha, na huzidishwa as-sawmu, kufunga. Yani kule mwenye janaba kufunga yafaa, sio na mwenye hedhi, lakini kwake ni haramu kufunga. Fala yajuzu laha as-sawmu, haifai kwake yeye kufunga mwenye hedhi na nifasi. Wahia, na fili hali yeye haidhun, ana hedhi au nufasau au ni mwenye nifasi. Wala yasihu minha, wala haisihi kutoka kwake yeye lao atafunga saumu haisihi, bal ya'thamu bihi, bal atapata madhambi. Mtu ana hedhi akainuka na saumu atapata madhambi. Walmururu fil masjidi, na kupita katika msikiti, in khafa talwithahu, akichelea kupakiza bidami, kwa damu. Yani mwenye hedhi kuketi msikitini ni haramu. Ona, kupita pia ni haramu ikiwa kutakuwa na hofu ya kupakiza, leo damu itamwagika utajichafua msikiti, ni haramu. Lakini ikiwa umejistiri ni njia dharura, lakini tena kwa dharura, si upite tu ati la, ni dharura, kwa sababu yenyewe hata si rahisi kupata mwanamke achopita ndani kwa msikiti la, lakini imetokea dharura yoyote, jambo la ghafla akapita, hakuna makosa ikiwa hataupakiza msikiti. Walistimta'u, na kustarehe, kufanya starehe na mumewe, bima baina surati warukbati, kwa kiliomo baina ya kitovu na magoti, kwa maana kufanya kitendo cha ndoa, jimaa, ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi na nifasi. Ai apendelea, yahrumu alaiha, ya waharamu juu lake, antumakkina zawjaha, kummakinisha mume wake ama kumwezesha mume wake, minatamattu'i, kutokamana na kustarehe, bima baina surati, kwa kiliomo baina ya kitovu, warukbati, na maondo au magoti, bijima'in, kwa kuundama, au ghairihi, au isiyokuwa kuundama. Kwa maana katika eneo lile la jimai ni haramu kutegemea ukiwa kuna hedhi. Hatta an-nadhari ila ma bainahuma bishahwatin, wanazuoni wameenda hata kuangalia kwa ziliomo baina ya pale kwa matamanio, yani vitu ambavyo kwamba viko pambizoni mwa ile chupu kwenye mapaja nini nini, pia wanazuoni wanasema ni haramu kuangalia kwa matamanio min ghairi hailin, pasina ya kizuizi. Ikiwa amevaa nguo haina tatizo. Fayajibu alaiha, yapasa juu lake, an tamtania minhu, aiziwilie kutokamana na yule mume, in talabaha, akitaka mume hata akataka mkatalie, watahruba minhu, na amkimbie, idha arada tamattua biha, Akitaka kustarehe naye, fi hali alhaidhi, katika hali ya haidhi, wanifasi, na nifasi. Qala Allah ta'ala wayasalunaka 'anil mahidhi, wanakuuliza wewe 'anil mahidhi, na ile mahali pa kutokea hedhi, ama na wakati wa kutoka hedhi, au na ile damu ya hedhi. Qul, sema Muhammad, huwa adhan, ile damu ni udhia. Fa'tazilu nisaa, waepukeni wanawake, fil mahidhi, katika ile sehemu inayotoka hedhi. Wala taqrabu fil mahidhi, katika wakati wa kutoka na hedhi. Wala taqrabuhunna, wala msiwakurubie, hatta yatuhurna, mpaka watahirike. Fa idha tatahharna, wanapotahirika, faatuhunna, wailieni, min haythu, kutokamana sehemu, amarakumullahu, Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina, Mwenyezi Mungu hakika Allah anapenda wenye kutubia mno, wa yuhibbu al-mutatahhirina, na anapenda wenye kujitahirisha mno. Wa mata inqata'a ad-damu, na popote damu imekatika, wa ghatasalat, na akaoga mwanamke, falaha tamkinuhu min dhalika, basi ana yeye uwezo wa kummakinisha yule mwanamke kutokamana na lile mwanamume wake, kutokamana na lile la kufanya tendo la ndoa. Wayahrumu alaiha, na ya haramu, tanabahi mwanamke ya haramu juu lake, an takdhiba alaihi, kumdanganya, yani kumwambia urongo mwanamume. Fataqula lahu, amwambie inni haidhun, mimi nina hedhi, lialla yuqarribaha, ili asimkurubishe kwake yeye, ama lialla yaqribaha, yaqrubaha, asimkurubie yule mwanamke. Kama yahrumu, kama inavyokuwa haramu alaiha, juu lake, alla tukhbirahu bilhaidhi, asimpe habari na hedhi, in kanat idha kanat haidhan, anapokuwa na hedhi. Mwanamume, mwanamke ikiwa ana hedhi hakumwambia mume wake mimi nina hedhi, ni haramu. Mume wake kilala naye atapata yeye madhambi mwanamke. Na mwanamke ni haramu pia ikiwa labda siku hajisikii kulala na mume wake, amekosana, amfanya lolote, amwambia mume wake mimi nina hedhi, mume wake silale na yeye, na mume wake yamtaka, pia ni haramu njia zote mbili. Faqad ruwiya, imepokewa, an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, la'ana Allahu al-ghayisata wal-mughawwisata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani al-ghayisa, mwanamke mwenye sifa kama hiyo, ambayo kwamba tafsiri yake al-ghayisa, mwanamke asiyemwambia mume wake kama ana hedhi, walmughawwisa, na mwanamke mwenye kumdanganya mume wake kwamba ana hedhi. Qala alulama, wamesema wanazuoni, walghayisatu, alghayisa hiya, yeye allati, ni mwanamke ambaye kwamba la tuhlimu zawjaha, hamjulishi mumewe, annaha haidhun, kwamba yeye ana hedhi, liyajiaha, yule mume amjie, fayujamiaha, amjamii, yani afanye jimai na yeye. Walmughawwisatu, na mughawwisa ni nani? Hiya allati, ni yule mwanamke ambaye kwamba la takunu haidhan, hawi ni mwenye hedhi, fatakdhibu ala zawjiha, amdanganye au amwambie urongo mume wake, watakulu, na anene, inni haidhun, mimi ni mwenye hedhi. Tambih, idha kanat almar'atu, akiwa mwanamke tahiratan, ni mwenye kutahirika, min alhaidhi, kutokamana na hedhi, wanifasi, na kutokamana na nifasi, thumma taraa alaiha, kisha ikamzukia juu lake ahaduhuwa, moja katika hedhi au nifasi. Alikuwa na tahara mwanamke ametahirika, mara ghafla kukazukiwa na damu ima ya hedhi au nifasi, baada dukhuli waqti salati, lakini ikamuingia baada ya kuingia wakati wa sala, waqad madha min alwaqti zamanun, na imepita kutokamana na wakati zama, yumkinuha fi'lu tilka salati, kufanya yamkinika kwake yeye kuweza kufanya kile kitendo cha sala, walam tusalliha, na asiswali, falwajibu alaiha, basi wajibu juu yake ya mwanamke, idha tahurat min haidhiha, akitahirika na haidhi yake, au nifasiha, au nifasi yake, an taqdhiya tilka salata, ailipe ile sala. Mfano, tutoe mfano. Saa hii mfano ni saa 7:30. Saa 7:30 kuanzia nyuma huko ni tahara mwanamke mpaka imefika saa 7:30, ambapo kwamba saa 7:30 siku hizi sisi Saa 7 uswali wa dhuhuri, imepita muda wewe bado hujaswali adhuhuri, wasema utaswali, kuna kazi zako, labda una kazi umekugusa wakati umeingia hujaswali. Kabla hujaswali ukapata hedhi, ujue ile swala ambayo kwamba umeichelewesha bado hujaswali na wakati umeingia, utadaiwa. Siku ukitwahirika, ukioga tahara, ukijioga, utakuja kuilipa ile swala ambayo kwamba ulianzia nayo hedhi. Kwa hiyo hiyo ni tanabahi kubwa kwa wanawake, liannaha, kwa sababu ile swala qad wajabat alaiha, imepasa juu lake, watamakkanat, na imemakinika, min fi'liha, kuiswali, walam taf'alha, lakini hakuiswali, hakuifanya. Wa hadha yusamma turuwal mani'i, na hii huitwa turuul mani'i, kuzuka chenye kuzuia lile jambo. Wa idha kanat haidan, na ikiwa ni mwenye hedhi mwanamke, au nufasa, au ni mwenye nifasi, wanqata ad-damu, damu ikakatika, kabla khuruji waqti salati min as-salawat al-khamsi, kabla ya kutoka wakati wa sala katika zile sala tano, walau biqadri lahdhatin, hata kama kwa kadri ya pepesa tu, ya dakika tu, falwajibu alaiha almubadaratu bifi'li tilka salati, basi wajibu juu lake ni kufanya haraka kufanya kile kitendo cha sala, in kanat alwaqtu muttasi'a, ikiwa wakati ni mkundufu. Wa illa, ikiwa wakati si mkundufu, fayajibu, yapasa, alaiha, juu lake, qada'u tilka salati, kuilipa ile sala, allati, ambayo kwamba inqata'a ad-damu, damu imekatika, wa qad baqiya, na hakika imebakia, min waqtiha, kutokana na wakati wa ile swala, hatta qadru takbirati al-ihram, hata kiasi ya takbirati al-ihram. Tutoe mfano, imefika saa 9 alasiri yaingia, mfano saa 9 kamili alasiri yaingia, na yeye mwanamke ulikuwa na hedhi, ikifika saa 8, yani saa 9 maana yake ikiingia alasiri huwa ndio adhuhuri yatoka, kwa maana saa 8 na dakika 59 adhuhuri iko bado, saa 9 kamili adhuhuri imemalizika. Tutapiga mfano, si kwamba wakati ni hivyo, tutapiga mfano. Sasa wakati wa adhuhuri uko bado dakika moja tu, wewe ukatahirika, bado dakika moja tu wakati umalizika, wewe ukatahirika, ujue ile swala ya dhuhuri wewe ya kupasa uilipe. Ikiwa nyuma huko utabidi uoge, kisha umeweza kujitahirisha wakati huko uswali. Ikiwa ukioga wakati utamalizika, utalipa ile swala. Mfano mwingine, siku hizi za Ramadhani, mwanamke katika ada yake usiku, kama wakati wa daku ile ametahirika, kabla ya daku pale bado ni usiku, akatahirika, lakini akasema aoge mchana asubuhi kwa sababu ya baridi labda au nini, ajue kwamba ile siku ya atafunga na ile swala ya alfajiri ya inshai atailipa akiamka daku, ambapo kwamba daku bado ni usiku, insha hii yatoka, sawa, atalipa swala ya isha na atalipa swala ya alfajiri kama ataoga baada alfajiri. Hiyo ndio mafumu yake. Sasa akasema wa illa fatajibu alaiha qada'u tilka salati, yapasa kulipa ile sala ambayo kwamba inqata'a damu, damu imekatika, waqad baqiya min waqtiha, na hakika imebaki kutokana na wakati wake, hatta qadru takbiratul ihram, hata kiasi ya takbiratul ihram. Wa kama yajibu, na kama inavyopasa qada'u tilka salati, kuilipa ile sala, yajibu yapasa qada'u salati allati qablaha, kuilipa sala iliyokuwa kabla yake, in kanat tujma'u ma'aha, ikiwa yakusanya pamoja naye, taakhiran kitaakhiri, kadhuhuri wal maghribi, kama adhuhuri na magharibi. Fa in kanat as-salatu, ikiwa sala allati ambayo kwamba la tujma'u ma'aha kalfajri wal asri, fala yajibu qada'uha, haipasi kuilipa, bali yajibu, bali yapasa qada'u, kulipa dhati alwaqti, sala ya wakati lenye wakati wake, faqat peke yake. Wa hadha, na hii yusamma, huitwa zawalul mani'i, kuondoka ile mani ambayo kwamba ilikuwa imemzuia kufanya ibada. Tutakomeka mpaka hapo leo. Kesho insha Allah tutasoma mlango wa tatu ambao kwamba tumemaliza tahara, sasa hivi tunaingia katika swala na mambo yenye kufungamana na swala. Wassalamu alaikum wal afu minkum. Bismillah.